Alafu pia another thing ni umekuwa ukicheki wave, hii wave ya mandai kuchomwa na wase wa boda, unafeelaje? And how?
Hata tumetoka kuongelea kitu na beshi yangu sahi. Hata nikamwambia one thing I pray. Unajua watu wako bitter, bro. Sana imaginingi vile wewe unaonanga watu unipiga vitu online.
Yes.
Ukiweza kuta gari yangu kwa scene, don't you think it won't be a beautiful scenery? I even told my friend, I'm praying God, let me not find myself in such scenes. Again, dealing with mobs is something else you don't want to be involved in.
Yes, so I hope ukitry hizi vitu zote unatry kuexpress utry katikati ya watu.
Yeah.
'Cause katikati ya watu.
Ah, mimi, let me tell you something. Mimi unless nikute mwendo wazimu kama leo tunakuja ndio tukaanza kuongelea kitu, nakuta maadhe fulani flyover iko hapa, maadhe sijui na kijana wake wanaruka highway. Sasa unajiuliza, bro, unajua, imagine Audi, tukafikiria tu, imagine niko na Audi, niko na 260 speed. Huyu naye angeenda mbinguni. Hata tena sometime tulikuwa tunatoka Nakuru. Alafu mtu, bro, uko speed ya 200, mtu ana cross too high. Watu pia watumie barabara responsibly.
Lakini pia wewe mwenyewe uitumie responsibility. Unajua the Kenyan maximum speed ni what?
Gari maximum speed ni what?
See, Kenya maximum speed, like the maximum legal speed in Kenya under Kenyan law ni
120 on a private car.
110. It's not even 120.
Yeah.
Yes.
Lakini
So na hiyo 110 you still enjoy the car. I don't think lazima uende, 'cause ukienda at 200, yes, tuseme umatha iko na cross barabara. If you're going at 200, even if you hit her, you've still broken the law, 'cause at 110 most probably ungemhit. Ungekuwa na enough time ya kukanyaga mafuta mpaka.
Lakini wacha nikuulize Mwafrika. How do you cross Thika Road? Barabara katika tuse, assume niko 50 speed, sawa? How do you cross barabara Thika Road?
You na understand. And siwezi kudanganya, like
Katikati na flyover iko huko. Ni kama uki expressway ati unaruka hizo, unaona vile wanarukanga. You know what they do.
Yes.
Mtu anakanyagwa, mnaanza kuchoma gari yake.
Yeah, I understand. There's a lot of
Unaona kila mtu ako na makosa yake, lakini kuna vitu zingine kufanya is out of the norm. Highway, bro, highway gari zinaenda hivi. Wewe uko hapo una time gari, alafu you know what happens?
Buddha.
Unajua sasa unashukia gari yenye kwa lane unaenda inakuja speed. Sawa? So una have kusimama. Sasa niambie mtu mahali umesimama hiyo lane huko.
Hiyo kitu najua, nishaicheki kimsee saa 9 usiku, yes?
Anaruka barabara.
Mombasa Road, shida ni nini? Amevaa nguo za black. Saa 9 usiku msee ana cross barabara, ni nguo za black, yani unamcheki, una jam na yeye uko like tuache ujinga.
Akigongwa, exactly. Una feel ungeshuka umpige viboko. Si once unakuta wasee kama Thika Road.
Unacheki?
Bro, alafu unajua wacha nikwambie one thing about you ukidrive kwa highway. Si most of the time utakuwa so keen kuangalia ati uone kuna mtu. Bro, unajua usiku visibility haikuangi.
Yes, haikui.
Unakuta jamaa, bro, unatoka Thika, jamaa ako tu kwa highway. Sasa unajiuliza, lakini bro, let's use the road responsibly. Mahali pa gari wacha kupite gari.
Yes. Na saa history ya boda unafeel inaweza nini inaweza fanywa na gava?
Alafu kitu kingine unafaa ujue, 95% of boda guys are always on the wrong.
'Cause nafeel kama Yes. Sasa hizi kuna mse ametoka kushare story ya nani, sijui kama umecheki story ati allegedly huyu boda anaitwa Jeff Koinange allegedly alikuwa involved kwa accident na mse wa boda, akaumiza mse wa boda.
Right?
Then inasemekana that allegedly Jeff aliflee the scene. Alafu soko like, this is impunity. And the first thing reaction yangu ilikuwa, if this is true, then Jeff maybe alikuwa anatry kuprotect gari yake, because wase wa boda akikam
Hata mimi sahii nijipate kwa sina mse wa nduthi, siwezi simama.
yes.
Let's be honest. Unaweza with whatever is going on.
Siwezi.
Heri nikimbie police station nikaripoti huko.
Hawezi.
Because what will you do? You might unaweza simama honestly, you want to compensate even the guy. Hata sometimes mtu wa nduthi atakuwa at fault and you still even want to compensate them.
Zi, 9 times out of 10 ni mse wa nduthi yuko at fault. Majuzi hapa ilikuwa ni Saturday, nicheki wase wawili.
10 out of 10, bro.
Nicheki wase wawili wa nduthi wamegongana.
In 10 cases of nduthi accidents with cars, 10 out of 10 ni nduthi yuko na makosa.
Shecheki.
Can tell you for sure.
Majuzi nilicheki wase wa nduthi wawili wamechotana jo. Like ilikuwa moja ni wa delivery na huyu mwingine sijui anabeba nini. Wamekuja mbele ya ndai, wanahepa hiyo, alafu wanaenda wanapitana.
Unashindwanga. Kama alikuwa na haraka mbona hawezi amka asubuhi uanze hiyo safari wewe uende? Unajua wacha nikwambie, unaona mimi hata nikikimbia most of the time utanipata maybe niko expressway, niko Thika Road mahali najua hapa ni highway. Siwezi ingia ati niko ndani ya vichorochoro kuna watu hadi wanavuka barabara. Msi uko na haraka umeng'ang'ana. So unajiuliza, by these nduthi guys, this thing whatever they are doing is wrong. Is wrong, ile ukweli is very very wrong. You can't burn down somebody's car yenye Bro, niambie kama ule jamaa jana amechomewa Harrier.
Harrier, yeah, nilicheki.
Tuseme anafanya kazi, mshahara yake ni 100,000. Do you know what it takes for someone earning 100,000 a month for them to afford a Harrier? Hiyo ni pesa anaweza kuwa amesave hata miaka 10.
But sasa swali ni, how can we stop this? Because I feel like gava ina encourage hii story, because ushainotice kuna msee ashai arrestiwa for kuban gari ya mtu, na before anyone is arrested,
Ukweli. Uliona nduthi zilibaniwa Dubai?
eh.
Hata kuban sasa inaweza kuwa a nice solution. Juu sasa, okay, what is gonna be the solution?
Asi, mi, the solution kwangu,
I think nduthi zinafaa sasa ziekewe specific demarcated areas where zinafaa kupita. That can work because zigonganange huko tu.
Yes, zigongane huko.
Juu hakuna venye niko highway, we niambie kuna speed lane yenye nafaa niende speed 80 kilometers per hour. Niko 80 kilometers per hour, so nduthi ako hapo na 30, 40. Sasa unajiuliza, bro, wewe ushaikuta mtu kwa Thika Road ako lane 4, the speed lane na speed ya 30 na ako tu, and you'll be like, okay, what do you now do?
Yes.
So they break rules a lot. I think zinafaa tu zikuwe na their specific places they are supposed to use.
Na wewe ushai kuwa involved na kitu yote na mtu wa nduthi, na ulifanya nini?
Ah, mi sijajipata.
Oh.
Okay, hata kama nakuanga na scenes most of the time actually, mi labda nigonge bump ama upate labda hiyo unaona nimeingia kwa mtaro, unaona, lakini watu wa nduthi, eh. Mimi hata na gari ingine sijakuwa involved in an accident na gari ingine.
Yeah. Oh, okay. 'Cause hii ya nduthi siwezi kudanganya. Hiyo story ya mse wa Harrier nimeiona,
Hiyo story inakasirisha, by the way.
nikamwonea huruma, 'cause alafu that's why nakwambia nimeona hiyo story ya mse wa Harrier, alafu nikasikia story ya Jeff Koinange, nika understand, and I feel very sorry for the guy who aliumia miguu, but
Hata sahii tukikuja hivi, mwingine nimemwona chini ya gari. Sasa nikajiuliza hata tu kuelewa what happened. By the way, there is mwingine amegongwa hapa sahii tukiingia Westlands hapo Professor Wangari Road. Ah, tukasema tu
Alikuwa chini ya gari, lori ama gari ndogo?
gari ndogo, ilikuwa gari gani? Passo. Bro, mtu wa nduthi amegongwa to an extent nduthi iko chini ya Passo.
Oh, ye mwenyewe ako chini, eh. Wako hapo walikuwa wamesurround hiyo gari ama?
Unaweza imagine walikuwa washaanza kuja hapo sasa. Kasema tu sawa, lakini watu wa nduthi they need to behave. You know, sometimes
But I don't think they need to behave. I think it's the government that needs to rein in. Gava ndio inafaa kuambia pia nyi lazima mplay by the rules. But gava, I think, inaiangalia from the perspective somehow the Kenyan government has come to believe that watu wa nduthi ni wengi kushinda every other Kenyan. By every other Kenyan I mean even the passengers plus watu wa magari.
gava ni kama iko scared of them.
Yes.
Ni kama the government is scared of them actually, which is absolutely wrong because they are causing a lot of harm and damage.
So
Where is it, bro?
Yeah.
Do you know how many people own cars? Imagine wewe Mwafrika utoke hapa nje, unaenda hivi roundabout, mtu wa nduthi amechomoka tu, bahati mbaya umemgonga, alafu mtu aanze kuwasha gari yako moto. Mtu ajui the effort yenye umeweka hapo. By the way, hiyo kitu haifurahishi. Walichoma moja huko kwangu nje. I felt really bad for the guy.
Ilikuwa gani?
Audi Q5. Bro, I felt really bad for the guy.
Oh, 'cause kama hiyo ikuagi covered na insurance, hiyo ni loss tu inaenda hivyo.
Bro, kama fire, kama hujaweka fire nini kwa insurance, unaenda tu, imagine hivyo tu bro. Milioni yako 6, 7 imeenda hivyo.
Ah, kitu ni painful jo, but kile pia naweza sema, like in the meantime, barabara yote unashare na wase wa nduthi, usinini, at least expressway wakuagi, sindio? So hapo expressway unaweza cheza nako ka ufike ka 110.
Ah, but wanafaa wekea rules. Wapite tu. Sijui watapita wapi.
Funny enough, according to me, wanaweza tumia the normal road. It's just that they have to play by rules. Alafu mtu akichoma gari, Kamiti direct. Hiyo haifai kuwa ati somehow uko above the law, ati wewe unaweza operate na rules zile unataka kuoperate nazo.
Moja saa kwa stress ndio kwa ngumu bro.
Nacheki Azi unashika tu wawili watatu, hao wengine watapeana.
Ah.
Zikuwa tracing ngumu, nakwambia ni ushacheki vile gava utrace mse haraka na simu.
Sababu
So si ile time kitu inakuhappenia, accident ikihappen, utakuwa na simu yako, si ndio? Alafu kitu ita happen, si simu itaping ionyeshe kulikuwa na hizi simu zingine around wewe. Out of hizi simu zote, they just need to kushika msee mmoja wa nduthi, ata snitch jua wengine, 'cause don't forget akuagi strangers.
True.
Huwezi pata ati mse wa nduthi.
But mi hata nilisema hiyo kitu online na nika promise. Bro, mimi hata nikai kwa sina ati gari yangu ichomwe. Ah, me I'll make sure even if it's 20 they love to rot. That one I promise. Ni kama mtu aniibie simu. Huyo nakuwa nimempromise.
Nayo inda atakula kula mchele miezi 8 hivi.
Yeah.
Hiyo na siwezi kuachilia, bro. Ah, kama mbaya mbaya.
Yeah. So hii story ya nini, tukimalizia hii story ya Jeff, ungekuwa wewe uko na G-Wagon, umekuwa involved na msee wa nduthi, unahepa ama?
Hata bro, ninahepa. Ukweli ningehepa, lakini singehepa ati nienda ati nipotee. Me, I could report to a nearby police station and say this is what happened and the reason as to why mi hata nikigonga mtu niue leo, I'll rush to the nearby police station.
Yeah, police station.
Niseme nimeua mtu and this is what has happened. Maybe. Juu huwezi fanya it.
But hopefully hautaua mtu.
Ndio nasema naomba Mungu isi happen, God forbid, but I'm just saying if you get yourself in.
Yeah. Okay, but vile susema safety starts with you. So buda jo, hizi story za 200 260 tuache pia kwa highway.
Ah, no, nimetulia, nimetulia.
Enjoy gari tuna 110 yako pahali pa 110. Ami unajua ningekuwa mtiki kazi ni Sakaja nafanya. Mkinipatia kazi mnaweza nichukia, lakini accidents zita deep. Cause mimi naweza wekea kamera za speed. So unapita tu pap, by the time unafika pale mwisho yangu inaweza kuwa ni expressway.
Tuko Kenya, bro.
Ukifika tu pale kwa expressway, si uko na ile balance ya ETC. Ulikuwa unafaa kulipa 200 bob na chikime kukata thao mbili, alafu uko, hey, nini?
Kuna sasa kuna mimi hata ukiweka za utano bado tu ni sawa.
Yes, nacheki. So because with that gava itatengeneza do, na pia wase wengi unajua wewe unaweza kubali kuluzio 5K, but kwa wase wengi wataacha.
But hiyo kitu ya tickets by the inaweza kuwa solution. Hiyo kitu ya ukifa no tickets, instant fines.
Yes, instant fines.
It can be a nice thing.